Roho wa Bwana na Yesu Kristo, unakuwa mpako mafuta wa Mungu na unaacha kutembea kwa mwili, unaanza kutembea kwa roho. Amen. Anointing allows us to maintain fellowship with God through the Holy Spirit. I know all of us servants of God here ni wale tunaamini about the Holy Spirit. Wale ambao wanaamini about the Holy Spirit here. So that anointing allows you to have fellowship with the Holy Spirit, because you cannot fellowship without the Holy Spirit. You need the Holy Spirit is the one who knows the way to Jesus, and Jesus knows the way to the Father. Haukunisikia. Sasa niongeleshe huyu mtumishi ndio ananisikia. That Holy Spirit allows us to have fellowship with the Holy Spirit, with Jesus. Because as we don't know the way, hallelujah, the Holy Spirit knows the way to Jesus. And Jesus knows the way to the Father. So the Holy Spirit will hear from Father and Jesus, and he will make it known to us. So that anointing is the Holy Spirit. Now that one you have now. Hallelujah. Now, let's go to ordination now. Nimewaambia kuna anointing na ordination na nini? Commissioning. Consecration.
The creation.
Ordination, it is the act of granting apostolic authority. It is the act. The act. It is the act. Kiswahili tutasema nini? Ha? Matendo. No, matendo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo tu ya kuhakikisha at least tumestaya that call. Ndio sasa ikuwe very active. Hallelujah. It is ordination service ceremony. Service in which someone is commissioned or appointed to a position within the church. It is an ordination service ceremony. You see now, tuko na ceremonies. There's nothing tunaweka mpya. It is a ceremony. It is ordination what? Ceremony. That is why wakati Baba Lai alijua sasa nyinyi nitakuwa nawafanyia kitu inaitwa commissioning. Tuko na watu wengi hapa ambao tumefanyiwa commissioning na Baba Lai. Ili kuinua mkono, nimeona wengi. Si ninakuona tumefanyiwa commission na Baba Lai. Si ninawaona. Yes, nimekuona, hata tulikuwa pamoja. Wengine, hebu simameni tafadhali. Wale tumefanyiwa commission na Baba Lai. Wako tu hata mami tulikuwa na yeye. Yes. Kile ninaongea hapa wanakijua vizuri. They know what I'm saying. It is a commissioning service. After Mungu ametujaza na Roho na tumeelewa kile tunafanya, sasa anaenda na tucommission. Now you are commissioned to go and preach the gospel of good news. Enda fanya full stop. Kaeni chini watumishi wa Mungu, hata inifanya nikuone mtumishi. Alafu after that commissioning unapatiwa authority. Unapatiwa authority. You cannot be commissioned and you go home and then you sit down. Unapatiwa authority to go now and preach the word of God. And it involves the laying of hands of the our ordained minister upon the head of the one being ordained with prayers for gifts of the Holy Spirit and of grace required for the carrying of the responsibilities. Inafanyika kwa kuwekelewa mikono. Amen. Na kuombewa. Ndio sababu tunakuwa we are doing it, it is biblical. Inafanyika kwa kuwekelewa nini? Mikono. Halafu sasa unaombewa. Hawezi ukaamka tu hivi useme, leo nimejidunga hii, nimejiwekelea mkono. No, no, no. You need somebody to do that. Let me support my words. 2 Timothy 1:6 and 7. Naelekea kumaliza. 2 Timothy 1:6 and 7. 2 Timothy 1 From 6 and 7. Therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying of my hands. So mnaona hapo imerudiwa. I'm supporting my words. Unawekelewa mikono na unaombewa. And that is what we are going to do here with all these servants of God. Mi nafanya tu kuongoza, hao wengine wote hapa mafuta uko nayo, tutawawekelea mikono. It is spiritual, it is biblical. Amen. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Now let's go to ya tatu ambayo niliwaambia ni consecration. It is the act of dedicating now. Amen. Hiyo ni the act of dedicating or separating ama setting that person apart from the community for the service or for the service of worship, of the service of worshiping God, and being now separated to high authority. Tumeona imepindukana. Ya kwanza tumesema ni commissioning, ordination, unamcommission. Sasa hii ingine you are separating. Kwa hivyo hapa hii mafuta ambao tutamwagilia hapa na mikono tutawawekelea ni ya kuwa separate. Mukae watu mumetengwa, worthy of the gospel. Amen. Hata mambo ikikuja haji, hiyo mwito ambao wewe mwenyewe ulisikia na ukatuita sisi zote tukuje hapa, tukuje kusikia na kuthibitisha hiyo wito. Hiyo wito inatakanga watu kujiseparate. Amen. Unajitenga. Hii wito inatunzwa. Inatunzwa. Sio kila kikao unastahili kukua. Amen. Sio kila meeting, hata kama unajua answer you are supposed to participate. Amen. Zingine unaenda unasikiliza, unajua no ni answer, lakini we hapa acha ninyamaze. Maana kuna kitu ambao ninatunza. Am I speaking to somebody?
Yes.
Mimi wakati baba alinimwagilia mafuta aliniita. Akaniambia, acha nikwambie. Ile kitu ambacho Mungu amekupatia na uitunze na hii Machakos. Akaniambia kitu ya kwanza, ujua zile mahoteli utaingia na wale watu utatembea na wao. Niliitwa nikakalishwa kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na mimi nawakalisha kikao, niwaambie sio kila hoteli ukisikia, sio kila meeting, even zingine za family gathering unasikiliza, unasikia sio za kiroho, unaondoka. Amen. Maana unasikia zile vitu wanaongea, wengine wanakudharau, hawaheshimu mafuta, wanafikiria yule Janet wa kitambo walimuona wakiwa shule. Umetengwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amen. Sasa tukawekea hii mafuta, wametengwa. Kama ulikuwa sister yake, ogopa mafuta. Kama ulikuwa brother yake, ogopa mafuta. Usicheze na yeye. Sasa ile mafuta imechemuka. Inaweza kuwa mlikuwa mnaiona hivi tu, lakini saa hii imeanza kuchemuka, inafanya kazi. Mchukue na macho ya mpakwa mafuta. Ni kwa nini watumishi? Yeye mwenyewe anaweza kukusamea ama akatae kusikia, lakini mafuta ambayo iko ndani yake itasikia na itampigania. Anaweza kukataa kuongea, lakini mafuta, the Holy Spirit ambaye ako ndani yake atasikia. Maana wakati Musa alienda kwa mlima, hakukuwa kina Aaron wakimsengenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the Holy Spirit, the authority, the responsibility zile alipatiwa zilifanya Mungu asikie. Kwa hivyo wakipakwa mafuta muheshimu, maana kuna vitu mnaongea wao watasikia, lakini aliye ndani anasikia. Amen. Kumbuka Anania na Safira walikuja tu, Peter wakawauliza, why are you lying to the Spirit of the Lord? Na Amen. Kwa hivyo community, mjue kuna vessel. Vessel ni nini Kikamba?
Chombo.
Kuna chombo cha Mungu. Kwina muio wa Ngai wi vandu pawe lonengwe ndaia. Kuna chombo cha Mungu ambao kiko hapa kinahitaji heshima. Mkiweka family gathering, wengine hata wanaweka surely, hata wengine unaweza kupata wameweka family gathering on Sunday. Me, I cannot go. Surely, nitoe, nitoe, nitoe. Kama nilikuwa kasini, nitoe. Hacha nikae na ukasini wa Yesu. Nitoke kwa madhabahu, nikuje nzangule ya familia. No, no, uongo. Ndimuthambiana. Amen. Maana sasa ni lazima utengwe. No nginya wĩvathe. Amen. Muelewe position zao zipatiwe heshima na nyinyi msipatie heshima. Amen. Yaani unaona sasa hawakujangi meeting za kifamilia. Sawa, waweke Tuesday na sikuwe na adabu. Na nikikuja waniheshimu. Wasinione kama yule mwikali. Amen. Kwa hiyo nimeka hizo sisi kuelewe tu hivyo. Na zingine utumane. Kama unaweza tumana, lakini ufuatilie pesa yako inaenda wapi na itafanywa nini. Imagine unaitishwa pesa na umetengwa, pesa yako inaenda kununua vitu zenye ujui za pombe na whatever, ati ni Christmas. Wewe tunza hiyo mafuta, inaona mahali uoni. Haleluya, inatuzwa. Ona mwathi ciikaloni ingi ona ingi cia ntheo ni withukiacia ukathie kala ngalini. Ukekala ngalini no isuvia. Maana here we are trying to separate you. Athũkũmi ma Ngai ĩvinda ya tene mayanengawe ndaĩa, ũkethĩa ona vala mailyĩ pa ndũmathengee. Hamjasoma Biblia? Unafanya tu kurusha kamba ndio ukianguka. Hiyo iliendanga wapi mami? Utanieleza tu. Hati kwa sababu sasa unajua wewe ni brother yangu mdogo. Sasa brother yako mdogo amepitwa na wakati. What we have here, we have servant of God.